Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Hapa studio mimi naitwa Tekla Elias na nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Amina. Kwanza imempendeza Mungu kutupa nafasi nyingine kwa ajili ya kujifunza somo jipya ambalo linahusu Daudi kipenzi cha Mungu, na pia tutajifunza jambo muhimu sana kutoka kwa Daudi, na ndipo tunapoweza kujua kwa nini Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Tunapojifunza juu ya Daudi, basi tujue kwamba tunajifunza juu ya ukoo wa Yesu. Basi kabla ya mambo mengine, tuende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, heshima na utukufu zikurejee wewe, nasi tunakurudishia utukufu na heshima na enzi na adhama, maana vyote ulivyovifanya ni kwa ajili yako, nasi ulituumba kwa ajili yako ili tuweze kutangaza matendo makuu yako Bwana na fadhili zako na wema wako. Mungu, ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako na ukweli wako na uhakika wako katika kila unalolifanya au lile ulilolisema kwa ajili ya mwanadamu huyu anayenisikiliza. Baba, tunapokwenda kujifunza tukapata ufahamu juu ya neno lako ambalo litatusogeza kwenye nafasi nyingine ya uelewa na ufahamu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu ambaye wewe ndiye mwalimu unayetukumbusha yote na kutufundisha yote uliotuamuru, ambayo baba yetu alituagiza au alituamuru ili tuweze kuyafanya sawa sawa na mapenzi yake. Mungu, kama ulivyompenda Daudi na kama alivyoupendeza moyo wako, nasi vivyo hivyo tunapojifunza tuweze kukupenda na kuupendeza moyo wako, ili Mungu aachilie baraka kwenye maisha yetu kabla ya mwaka kuisha. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Tunaanza kujifunza Daudi kipenzi cha Mungu. Tega masikio yako uweze kujua nini ambacho tunakwenda kujifunza. Daudi alikuwa ni mtu aliyeupendeza moyo wake, a man after own heart kwa lugha ya Kiingereza. Alimpendeza Mungu na ndiyo maana akasema anaupendeza moyo wangu. Kuna siri ya kuzaliwa kwa Daudi mpaka Yesu. Ujue kwamba Yesu aliitwa mwana wa Daudi. Kuna siri nyuma yake na tutayaona huko katika mafundisho ambayo tunaenda kujifunza, tuweze kuielewa vizuri Biblia katika kila ambacho Mungu alikikusudia. Kuna maneno ambayo Mungu aliyasema kwa Daudi yanafanana sana na maneno aliyoyasema Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo au Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 17 na ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 22, ukiyalinganisha basi utagundua maneno ya Daudi na maneno ya Yesu yaliwiana kwa kiasi fulani, kwa sababu ni ukoo mmoja na ni ndugu.
Kwa nini Yesu ni ndugu yake na Daudi? Na ndio maana aliitwa mwana wa Daudi, kwa sababu ukoo wa Yesu unatokana na Daudi. Tusome hiyo Injili ya Mathayo sura ya 3.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 17. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Hayo ni maneno ya Mungu aliyoyasema kwa Yesu, na pia maneno ya Mungu yaliyosemwa kwa Daudi. Kati ya watu wawili, Daudi na Yesu, Mungu alisema moyo wangu unapendezwa naye. Na kama uliupendeza moyo wa Mungu, maana yake atatoa tamko kama alivyolitoa kwa Daudi na pia alivyolitoa kwa Yesu. Ukilinganisha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22,
Matendo ya Mitume sura ya 12,
sura ya 13 mstari wa 22.
sura ya 13 mstari wa 22. Neno linasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu.
Umeona, ukilinganisha Mungu aliposema baada ya ubatizo kutoka kwenye mto Jordan, Mungu anamfunua Yesu na anatamka kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na pia baada ya kumuondoa Sauli katika kiti cha enzi, akamweka Daudi katika kiti cha enzi cha Daudi, na Mungu akawa amesema ameupendeza moyo wangu. Tunapokaribia kumaliza mwaka, unahitaji kuupendeza moyo wa Mungu ili aweze kuachilia mbaraka wako kama alivyoachilia kwa Daudi na kama alivyomwachilia Yesu wakati alipokuwa duniani, alipovaa mwili. Wana wa Mungu, tusitafute kumkorofisha Mungu au kujifarakanisha na Mungu tusipokubali kupendeza moyo wake katika kipindi kilichobaki cha wiki tatu hizi. Mungu atusaidie tuweze kujua nini yaliyo mapenzi ya Mungu katika kipindi kichache kilichosalia. Katika kipindi cha ubatizo wa Yesu, Mungu alimwambia Yesu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kisha alimwambia Daudi, mtu ameupendeza moyo wangu, au anayeupendeza moyo wangu nimempenda. Maneno haya yanafanana kabisa na neno moja, pendo la Mungu kwa Daudi na pia kwa Yesu. Kwa hiyo Mungu alimpenda Yesu, Mungu alimpenda Daudi, maana aliupendeza moyo wake. Tutakwenda kuona historia ya Daudi na maisha aliyoyaishi huko mbele. Hayakuwa maisha ambayo yalikuwa yanafurahisha, lakini kwa sababu aliupendeza moyo wa Mungu, bado Mungu alionyesha pendo lake kwa Daudi, na bado Mungu hakuweza kulitangua agano lake au kulibatilisha agano lake kwa Daudi. Na tunaona pendo alilolifunua kwa Daudi mtumishi wake pamoja na Yesu ambaye ndiye mkombozi wa ulimwengu wote. Lakini yote ni kudhihirisha kwa Daudi alikuwa ni kipenzi cha Mungu. Mbali na mambo yote aliyoyaishi yasiyopendeza ambayo tutayaona baadaye. Kwa hiyo Mungu alifunua pendo lake kwa Daudi. Nataka baada ya somo hili tutakapomaliza, Mungu afunue pendo lake kwako, kwa sababu umeupendeza moyo wake na umekuwa karibu sana na Mungu katika kipindi hiki. Somo hili hata kama hatutalimaliza, tunaweza kulimalizia kesho, Mungu akitupa neema ya kuishi. Lazima tutambue neno hili ya kwamba kama mtu amekuwa ni kipenzi cha Mungu, basi ni dhahiri ya kwamba moyo wa mtu huyo Ni wa ajabu. Moyo wa ajabu. Ukiwa na moyo wa ajabu wa kumpenda Mungu na moyo wa Mungu ukaupendeza moyo wa Mungu, moyo wako ukampendeza Mungu, basi unakuwa na moyo wa ajabu ambao Mungu mwenyewe analifunua pendo lake kwako. Kwa hivyo ukiwa na moyo wenye kicho au roho yenye kicho mbele za Mungu, haijalishi maisha uliyoyapita nyuma au unayoyapitia sasa, Mungu atembei na historia ya mtu. Mungu atembei na maisha ya nyuma ya mtu. Mungu anaangalia moyo wenye kicho au roho yenye kicho inayomwabudu yeye. Na katika fundisho la jana nilizungumzia jinsi ambavyo kuna maunganiko kati ya madhabahu iliyo hai na Mungu aliye hai na mwenye kutoa dhabihu aliye hai na yeye aliyejitoa dhabihu iliyo hai, ili Mungu aweze kuachilia nguvu ya mbaraka inayotoka kwenye madhabahu mahali ambako kuhani anasimama. Na hapa tunaona Daudi alikuwa na roho ya kicho, yani roho ya kumcha Mungu. Alimpendeza Mungu katika tabia yake, maisha yake na ujasiri wake na uhodari wa kuamini chochote kile. Akawa simba wa kabila la Yuda katika vita, katika mapambano na watu waliomwinukia, aliweza kushinda vita. Na nataka Mungu akupe moyo huo kabla ya mwaka 2020 kufika, ili uweze kupendeza moyo wa Mungu. Kwa maana hata alipotendewa mabaya Daudi aliachilia, alivumilia kuliko mtangulizi wake Mfalme Sauli aliyekuwa amejaa roho ya hinda, chuki, wivu. Hivi vitu viliweza kumuondolea heshima na utukufu wa ufalme wake, na akawa ameinuliwa Daudi aliyekuwa ni mtu mwenye kuachilia. Nini ambacho umekishikilia juu ya Mwemezi? Hata kama Mwemezi alikukosea, achilia. Hata kama kuna mtu amekukosea, amekukwaza, achilia ili uweze kupewa moyo wa kicho au roho ya kicho ya kumcha Mungu. Hata kama ukitendewa mabaya, uachilie, usiendelee kushikilia watu, usije ukaufanya moyo wake Mungu ukachukizwa na wewe. Kwa hiyo tunamuona mtangulizi wake Sauli, yeye alikuwa ni mlipa mabaya. Alitaka kumuua Daudi katika kipindi chake cha ujana wake Daudi, na wakati alikuwa bado ni mdogo, lakini Sauli alitafuta kumuua kwa sababu mtu huyu moyo wa Mungu ulipendezwa naye, na Sauli alijua kabisa huyu ndiye atakaye kuja kuwa badala yangu. Kwa hiyo aliweka inda moyoni, chuki moyoni, na akawa anamuonea wivu mtoto mdogo. Kwa hivyo Daudi alilipa wema badala ya mabaya. Wewe unaendelea kulipa mabaya au unalipa wema? Kuna watu hapa wanafikishana polisi, mahakamani, wengine wanauza nyumba za watu. Ni kulipa mabaya. Mtunga sheria ndio mvunja sheria. Nataka nikwambie usiwe na roho mbaya, utakuja kufa vibaya. Daudi hakuwa na roho mbaya, na ndio maana alipewa heshima kuliko wafalme wengine waliopewa heshima. Leo ni tunaanza kuangazia juu ya maisha ya Daudi tangu alipozaliwa hata katika alivyoendelea kuishi na maisha yake na mambo yaliyotendeka kwenye maisha yake sawasawa kama yasemavyo maandiko. Kwa hiyo maandiko yanapomuelezea Daudi yanatoa ufafanuzi juu ya tabia yake na kichwa alichokuwa nacho mbele za Mungu, au tabia ya kumcha Mungu aliyokuwa nayo. Na ukiangalia katika Biblia maneno aliyoyatamka matukufu ya Mungu. Tulipokuwa tunaanza mwaka nilisema tunahitaji kumshukuru Mungu na kutamka maneno matukufu kwa Mungu baada ya kutamka maneno ya kufuru kwa Mungu. Lawama au manunguniko ni maneno ya makufuru kwa Mungu. Lakini unapomsifu Mungu hata upitapo katika maji mengi, yeye amesema hayatakugharikisha, bado utamsifu Mungu. Na unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ukimwangalia Daudi alitoa sifa Na alisema sitakufa bali nitaishi. Na bara akasema Bwana yuko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Na aliona kila kinachokuja mbele yake ni halali kwake, maana yake Mungu aliye naye ni mkuu zaidi kuliko simba, kuliko dubu au kuliko matatizo alionayo. Kwa hiyo mtu huyu aliacha alama ambayo dunia nzima inajifunza kutoka kwake. Daudi alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa mtumishi. Na jambo moja la msingi ambalo tunapaswa kukumbuka katika uzao wake Daudi, Mungu alituletea mkombozi Yesu. Kwa hiyo tunapomuona Daudi tunamuona Yesu, na tunapomuona Yesu tunamuona mwana wa Daudi au tunamuona Daudi. Kwa hiyo maneno ambayo Mungu aliahidi, tukisoma pale kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 23,
Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 23. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
ametuletea Mwokozi katika Israeli kama alivyoahidi, yaani Yesu. Yesu alizaliwa kutoka kwenye ukoo wa Daudi. Tutayaona huko mbele na tutajifunza mambo mengi kupitia kwa Daudi. Hivyo tunapomtazama Daudi, yafaa kumuona Masihi au Kristo. Tunapomtazama Daudi tunamuona au tunamtazama Yesu Kristo ambaye ni Masihi. Ikiwa Kristo alipitia kwenye uzao au ukoo wa Daudi, basi si jambo dogo hili ambalo unaweza ukalibeza. Hata ninapofundisha somo hili utasema sasa anatufundisha historia za maisha ya watu. Hapana. Na kipindi hiki ndicho ambacho unatakiwa kujua vizuri. Nini ambacho ninakilenga utakijua baadaye. Ikiwa Yesu alipitia kwenye ukoo wa Daudi, kwenye uzao wa Daudi, ni kutimilika kwa unabii uliotangulia ambao Isaya aliweza kuutoa katika kitabu cha Isaya mlango wa 11 mstari wa kwanza.
Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza, neno linasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Unaona huu unabii wa Isaya anazungumzia juu ya chipukizi litakaloota au litakalotoka katika ukoo wa Yese. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na hilo tawi lililotoka kwenye mizizi sio lililotoka kwenye tawi au kwenye shina, lilitoka kwenye mizizi, kwenye kina, ambalo linazaa matunda. Na matunda haya ndio naona Divine Radio iko hapa, unahubiriwa kupitia Divine Radio, na hata mtu wa Mungu na watumishi na watendakazi tulionao wote ni matunda yaliyotokana na hilo chipukizi lililotoka kwenye ukoo wa Yese au ukoo wa Daudi. Tumuone Daudi ni nani basi? Kwanza, Daudi ni mtoto wa nane wa Yese. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 10 na 11.
Samueli wa kwanza sura ya 10.
16
Samueli wa kwanza sura ya 16
mstari wa 10 na 11.
mstari wa 10, neno linasema, Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Umeona? Hata hivyo inaonekana ni mtoto wa nje ya ndoa. Na ni kweli ni mtoto wa nje ya ndoa, kwa sababu kati ya watoto ambao Yese aliwahesabu akina Eliabu waliokuwa warefu, wenye vimo, wenye sura na aiba tofauti, walionekana kwamba wao ni wazuri na wanaweza wakawa wafalme, lakini Mungu alikaangalia katoto kalikozaliwa nje ya ndoa. Ukiangalia Zaburi ya 51 uone ukiri wa Daudi kwenye ile toba ya kweli, mazingira aliyozaliwa Daudi, ndio unaweza ukagundua ni mtoto wa nje ya ndoa. Nataka niseme na ninyi ambao hamkuzaliwa kwenye ndoa, msije mkajiona kwamba labda Mungu hawajui wala hawakumbuki. Anawakumbuka sana kama alivyomkumbuka Daudi. Hebu soma hapo mstari wa 5.
Zaburi 51 mstari wa 5. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yake alimchukua mimba hatiani. Ina maana pengine tukisoma historia ya Daudi, baba yake alizaa nje ya ndoa. Kwa hiyo huyu ni mjukuu wa Obedi Mmoabu aliyemzaa Yese, kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Ruthu. Mwanamke mmoja Moabu anaitwa Ruthu. Tusome kitabu cha Ruthu sura ya 4 mstari wa 22. Ni kwenye kitabu cha Samueli, ukitoka Samueli, kutoka Waamuzi unakuja Ruthu sura ya 4 mstari wa 22.
Kitabu cha Ruth sura ya 4 mstari wa 20 na
22.
mstari wa 22. Na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi.
Unaona? Lakini ukija kuangalia jinsi ambavyo huyu Yese alizaliwa kutoka kwa Boazi, ukiangalia historia ya Boazi, maana yake alilala na mwanamke Moabu wakati wa mavuno ya ngano. Na huyu alienda baada ya kuambiwa na mama mkwe wake. Ukianzia sura ya kwanza utaona historia hiyo inazungumza kwamba Lutu akawa amegandamana au ameshikamana na mama mkwe wake, na akawa amemwambia nenda kaokote masuke kwenye shamba la ngano wakati wa mavuno, na akamwambia aende kwenye shamba la Boazi. Boazi akalala na huyo mwanamke, akazaa mtoto anaitwa Obedi. Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Kwa hiyo unaona kizazi chenyewe kinatokana na Wamoabu, uzao wa Esau. Historia inaonyesha pamoja na kwamba Esau alikataliwa, lakini ukija kuangalia kuna uzao wa endelevu ambao umekuja kutupa mkombozi. Kwa hiyo ni baba mwenye familia huyo Daudi, na alikuwa na familia kubwa, alikuwa na wake pamoja na watoto. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 18 utaona kwamba Daudi alizaa wana wa kike na wa kiume na alikuwa na wake. Tutaona huko baadaye mambo yake ambayo yalikuja kutokea, ingawa sio mazuri sana, lakini aliupendeza moyo wa Mungu. Mstari wa 25 unaruka mstari wa 20 na wa 39 hadi 42, 44.
Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 25.
Wa 18, sura ya 18 mstari wa 25. Sawa.
Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti, ili ajilipize kisasi adui za mfalme.
Nenda mstari wa 39.
Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti.
Ukiendelea mbele kwenye sura ya 10 mstari wa 29. Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi.
Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote.
Wakati huo wakuu wa Filisti.
Mstari wa 30. Wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka, kisha ikawa kila mara walipotoka Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli, hivyo jina lake likawa na sifa kuu.
Amina. Na kwa sababu maandiko ni mengi, unaweza wewe mwenyewe ukasoma kitabu chote cha Samueli wa kwanza na wa pili, utaona maisha ya Daudi, jinsi ambavyo alikuwa ameoa, amefanyaje na mambo kama hayo. Tunaona hapa anaozwa na mfalme Sauli kwa lazima, alafu awaue wa Filisti, wakate magovi yao 100 ili ampelekee mfalme ndio iwe mahari. Maanake alitaka muangamize, si kwamba alikuwa anampa hiyo kama shujaa, hapana, alitaka akienda kuwapiga ili awakate hayo. Basi ikawa hivyo. Daudi alipakwa mafuta na Samueli. Ukisoma pale Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 13, tuone mwanzo wa Daudi kuanza kung'ara au nyota yake kung'ara.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehem, kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mstari wa pili. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Mstari wa tatu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yale nitakayemtaja kwako, yule nitakayemtaja kwako. Mstari wa 4. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Mstari wa 5. Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Mstari wa 8. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama.
Naye akasema, wala, Bwana hakumchagua huyo.
Wote hao.
Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Mstari wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Amina. Mwenye macho mekundu, mwekundu na macho ya kupendeza, mfupi wa kimo na ni mdogo kati ya hao ndugu zao wakina Eliabu, Aminadabu, Shama, wote hao Mungu aliwakataa. Mungu anachokiangalia ni moyo. Aangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Unajua watu wanaweza wakatembea na maisha yako, historia yako, ya nyuma, background ya mtu. Unajua kuna watu hapa wanaishi kwa kuangalia maisha ya mtu, lakini hawajui ndani ya moyo wa Mungu kuna nini kwa ajili ya mtu. Na ndani ya moyo wako kama unampendeza Mungu, hata wanadamu wasemeje, walale wanachunama, wanaloga, wanafulama, Mungu kama umempendeza moyo wake atakuwa pamoja na wewe na hawezi kulitangua agano lake. Tukiangalia jinsi ambavyo Daudi alipopakwa mafuta, ndugu zake waliokuwa warefu wazuri, wa kimo, wa umbo na aiba na sura zao za kitusi, hawakuweza kufua dafu mbele ya Daudi ambaye aliupendeza moyo wa Mungu. Daudi alikuwa ni mtunga zaburi au aliyetunga nyimbo za sifa za kumwimbia Bwana, na alikuwa mwimbaji. Ukisoma Mathayo 22, kwa sababu ya muda acha tu waandike 22 mstari wa 43 na 45, utagundua kwamba hata Yesu mwenyewe aliweza kuyanukuu yale aliyoyafanya Daudi katika kitabu cha Mathayo. Utaona jinsi ambavyo Mungu Yesu anataja yale mambo ambayo yalinenwa na Daudi. Anasema Bwana akamwambia, Bwana wangu uketi mkono wangu wa kuume. Haya ni maneno aliyoyatamka Daudi na Yesu aliyanukuu. Kila neno aliyolinena Yesu na Daudi pia alilinena na au alitamkiwa. Lakini pia Daudi alikuwa nabii, ndio maana hata maneno aliyoyatamka katika Zaburi zote yalikuwa ni maneno ya kinabii yanayotoa ujumbe wa kuzaliwa kwa Masihi katika ukoo wake. Haleluya. Na tunamuona Daudi ambaye alikuwa mchunga kondoo au mchunga kundi la baba yake Yese. Alikuwa na kazi ya kupiga mziki, mwimbaji mashuhuri, tena alimwimbia Mungu kwa ustadi wa hali ya juu. Alijua kupiga melody. Kuna kitu kinaitwa melody iliyompendeza Mungu, na hata mfalme wake Sauli wakati ule alipopagawa na mapepo, alipopiga muziki mapepo yalitoka. Na tunataka leo wapiga vyombo ambao wanaweza wakapiga melody mpaka mapepo yakaogopa yakakimbia. Na tunamuona Daudi akiwa kijana mdogo, alikuwa na roho ya Mungu ndani yake. Aliweza kupiga kinubi, mapepo yote yakatoka au yalimtoka mfalme wake anaitwa Sauli wakati ule. Hii ni nguvu ya ajabu aliyokuwa nayo katika mikono yake na hata katika sauti yake aliyoimba. Tunahitaji leo wapiga vyombo wanaofanana na Daudi wa siku za leo. Melody zinapopigwa, vyombo vinapopigwa, mapepo yanaanza kuchomoka kulingana na kuupendeza moyo wa Mungu. Katika upigaji wa chombo cha muziki unaweza ukasababisha mapepo machafu yakawatoka watu kutoka ndani ya watu, kwenye mioyo ya watu, kwa sababu ya kupendeza moyo wa Mungu.
Tunamuona Daudi akipiga mziki, Sauli akiwa na mapepo yanachomoka. Akiimba tu mapepo yanaanza kuchomoka, akitabiri tu mapepo yanaanza kuchomoka. Leo tuna waimbaji feki, waimbaji feki ambao hawaufurahishi moyo wa Mungu. Wanafanya vioja, wanacheza cheza, lakini hawako vizuri na Mungu. Wamefarakanishwa na Mungu kwa sababu ya maisha yao yasiyokuwa na weledi katika mziki wa kiroho. Lakini leo hatuoni watu wa jinsi hiyo ambao wamejaa kicho kama Daudi. Jana tulipokuwa kwenye kusifu na kuabudu, Mungu alitenda miujiza kwa muda wa dakika chache. Watu walijazwa nguvu za ajabu. Waliokuwa na mapepo yalichomoka bila hata kuomba. Tuna proclaim pale, tunatabiri pale, tunanena kwa lugha pale, maneno yakaanza baada ya mziki ule kupigwa kwa utaratibu. Kwa hiyo unaona Daudi alikuwa ni mtu aliyejua vyema swala zima la mahusiano yake na Mungu, na alifanya patano na Mungu, na pia alifanya patano na Jonathan mwana wa Sauli. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, uone jinsi mtoto wa adui anakuwa rafiki wa adui wa baba yake, na alimpa siri zote za baba yake kwa sababu alijua mahusiano. Wako watu ambao hawajui mahusiano na kutengeneza marafiki ambao watawapa siri za maadui zao. Kwa hiyo Daudi alikuwa anajua swala la mahusiano. Kama aliweza kumpendeza Mungu, na pia alimpendeza moyo Jonathan, akawa kama mtu na ndugu yake. Jambo lililotokea kutokana na matukio yake ya awali, baadaye tukamuona Daudi akawa na moyo wa kuachilia. Alijawa na moyo wa kuachilia kwa sababu kulikuwepo na uhasama, au chanzo kikubwa cha moyo wa kuachilia ni uhasama aliyokuwa nao mfalme Sauli kwa sababu ya wivu wa kutiwa mafuta yungali juu ya kiti cha enzi kama mfalme. Na alipojua kwamba Daudi ndiye atakwenda kumilikishwa kiti cha enzi cha ufalme wake na hakitakuwa na mwisho, basi akajawa na wivu. Sauli alimuonea sana Daudi, na pengine na wewe unaonewa hapo kwa sababu ya kila ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako. Na alitafuta kumuua akidhani ya kwamba atamnyang'anya ufalme wake, kumbe tayari Mungu alishamkataa siku nyingi. Unaweza ukawa unang'ang'ana na mtu, unatafuta kumuua, kumbe Mungu alikwisha kukataa siku nyingi. Na unapofika mahali ukaanza kumuonea wivu, ukatamani mtu afe, maana yake Mungu alishakukataa siku nyingi. Na watu waliokataliwa na Mungu siku nyingi huwa wana roho ya wivu, huwa wana uchungu, na hawapendi kuona watu wanainuliwa kama alivyokuwa ameinuliwa Daudi enzi za Sauli. Na tuna wakina Sauli wengi ambao mioyo yao au roho zao hazina kicho mbele za Mungu. Wao kazi yao ni kutafuta kuua vipawa vya watu, vipaji vya watu, karama za watu, na hata kuua roho zao, kuua nafsi zao. Basi tutajifunza mambo mengi kutoka kwa Daudi. Jitihada zote ambazo mfalme Sauli alizichukua ili amwangamize Daudi hakuweza kufanikiwa kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Sema Bwana yuko pamoja nami. Kwa Daudi alikuwa ni mboni ya jicho la Mungu, kwa sababu ndani ya Daudi kulikuwa na siri kati yake na Mungu, na Mungu aliiona hiyo siri aifiche. Ndani ya Daudi kulikuwa na mbegu ya uzao wa ukombozi kwa ajili ya taifa na mataifa au ulimwengu. Ukisoma habari za Sauli alivyojisahau wakati akiwa amelala pangoni, na Daudi alimkuta pangoni amelala kabisa fofofo, aliogopa kumuua, akasema siwezi Kumuua mpakwa mafuta. Daudi alikuwa ni mtu wa ajabu. Adui yake anamuita Masihi wa Bwana. Adui yake akasema siwezi kumnyoshea kisu wala panga niweze kumchinja. Huyu alikuwa na moyo wa kuachilia, ambao wana wa Mungu hasa kanisa wanatakiwa kuwa nao, moyo wa kuachilia. Hata kama mtu alikufanyia nini, achilia ili Mungu alete uponyi juu yako na aweze kukupa kibali mbele za watu, uweze kukubalika hata mbele za Mungu. Tunamuona Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 24. Daudi alipomkuta pangoni hakuthubutu kumchinja. Wafanyakazi wake na wasaidizi walimwambia kata kichwa chake, si huyu alikuwa adui yake. Akasema nitakata pindo la vazi lake, alafu nitakwenda kumuonyesha kwamba mimi ningestahili kumuua, lakini niliachilia. Wewe umeachilia mangapi? Au leo unaenda mahakamani kuhakikisha kumkomoa? Kuna mwanaume anaenda mahakamani kumkomoa mke wake. Kuna mwanamke anaenda mahakamani kumkomesha mume wake. Kuna jirani yake anakwenda polisi au kwa mwenyekiti wa kijiji kwenda kumshtaki jirani yake kwa sababu ya mipaka ya shamba. Ndugu, uwe na moyo wa kuachilia, usibaki kushikilia watu. Daudi alipakwa mafuta au alitiwa mafuta awe mfalme akiwa bado kijana mdogo. Ingawa walikuwa hawaelewani, lakini Mungu alimuinua kutoka machungani, anatiwa mafuta, anamuua Goliati na kazi inaendelea, na baadaye anatiwa kwenye kiti cha enzi. Alipotiwa mafuta la tatu awe mfalme juu ya Israeli wote. Hiki ni kitabu cha Samueli wa pili, kuanzia sura ya pili ya 5 utaona hayo mambo yanazungumzwa. Kwa sababu ya muda tungependa tukatishe hayo maandiko, unaweza ukayachambua mwenyewe kwa sababu sio Bible study. Alishinda vita mbalimbali na akawashindia Israel. Tusome Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 6. Sura ya 6 anzia mstari wa kwanza.
Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina naam, jina la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi.
Akae juu ya makerubi, jina sanduku la Bwana.
Mstari wa 3. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana, na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Mstari wa 5. Daudi na nyumba yake yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe wali
Mkono ukakatika. Wale ng'ombe
Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu.
Kunyoshea mkono tu lile sanduku.
Basi tunamuona Daudi anacheza mbele ya sanduku la Bwana liliporudi katika Yerusalemu. Akawashindia Israeli baada ya kulirudisha sanduku la Bwana. Tano, alikuwa mtu mwenye kutafuta uso wa Bwana kabla ya kwenda vitani au kupanda vitani. Bwana akampa kushinda kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tunaona matukio ambayo Bwana aliyafanya kupitia Daudi. Bwana alipomtumia katika vita, katika kurejesha utukufu wa Mungu katika nchi au taifa la Israeli, Bwana akawa pamoja naye. Tuone changamoto katika huduma ya Daudi au katika huduma za Daudi alizozifanya. Yeye kama mwanadamu alikuwa ni mtu aliyekutana na changamoto nyingi kama unazokutana nazo. Na hii yote ni pamoja na kujaribiwa au kujaribu, kwamba yeye ingawa alikuwa ni mpakwa mafuta, lakini alikuwa ni mwanadamu aliyejaribiwa kama unavyojaribiwa wewe. Na tunaweza tukaziona changamoto chache ambazo Mfalme Daudi alizipitia. Kwa hiyo kutiwa mafuta au kuwa mfalme hakuzuii changamoto au kujaribiwa na shetani. Jambo la kwanza, alikuwa ameua. Samueli wa pili sura ya 11 hadi ya 12. Tutasoma mahali pachache tu. Amemchukua mke wa Uria Bathsheba, akalala naye, mke wa mtu, alafu akamuua mwenye mke. Unapolala na mke wa mtu unaitwa uzinzi. Mke wa mtu ndio unaitwa uzinzi, mke wa mtu. Kwa hiyo Daudi akalala na mke wa Uria Bathsheba, alafu akamuua huyo mtu. Uria akauawa na Daudi. Kwa tunaona hizi ni changamoto ambazo zilitokea kwenye maisha yake. Tusome hapo 11. Wa pili, Samueli wa pili sura 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza, neno linasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu.
Hakwenda vitani, na ndio chanzo chake cha kumuona Bathsheba. Sasa tutaona kwa nini alimuona Bathsheba. Je, ulikuwa mpango wa Mungu ili Daudi aanguke kwenye hiyo dhambi?
Mstari wa pili, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu, mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye.
Na alipozaa mtoto akafa.
Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi, akasema, ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipeleke Uria Mhiti. Naye Yoabu akampeleka Uria kwa Daudi. Uria alipomwendea Daudi, Daudi alimuuliza habari za Yoabu na habari za watu na habari za vita. Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme, na tunu ya vyakula ikamfuata.
Iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, je, hukutoka safarini? Mbona hukushuka nyumbani kwako? Naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoab na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi uwandani. Nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu? Uishivyo na kama roho yako iishivyo, mimi sitafanya jambo hili. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. Naye Daudi akamwalika akala akanywa mbele yake, naye akamlevya. Hata wakati wa jioni akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake.
Unaona? Kwa hiyo ukiendelea mbele utaona hizo zilikuwa ni mbinu za Daudi za kuhakikisha kufuta ile dhambi ya uzinzi aliyoifanya na mke wake, ili ionekane kwamba Uria ndiye aliyempa mimba Bathsheba. Kumbe yule baba aligundua akakataa kwenda kulala na mkewe ili asije akaonekana kwamba mimba ni ya Uria. Kwa hiyo na wazee wa zamani walikuwa na mbinu za namna ile. Jambo la pili kama changamoto, mtoto wake Amnoni alimbaka dada yake Tamari. Umeona? Hiyo ni changamoto. Kijana wa kiume anambaka dada yake, mtoto wa mfalme anambaka dada yake. Kisha Abisalomu anamuua Amnoni aliyekuwa amembaka dada yao Tamari. Kwa hiyo hizo ni changamoto ukisoma sura ya 13. Daudi aliishi maisha ya mazomeo baada ya dhambi, ingawa Bwana alimsamehe. Daudi aliadhibiwa na Bwana kwa makosa ya kuwahesabu watu. Hizo ni changamoto. Na akaangukia kwenye mkono wa Bwana kwa kupigwa na tauni. Nchi, yeye hakupigwa, ila nchi ilipigwa tauni. Ukisoma sura ya 24 ile Samueli wa pili. Ingawa Daudi alikuwa na changamoto nyingi, nyingine ni za kufanya uovu, lakini bado Daudi alikuwa kipenzi cha Mungu. Tena pamoja na hayo yote, wakati wake wa kufa ulipokaribia, alikuwa na neema ya kujua kwamba ninakaribia kufa, na alihakikisha anamuhusia mwanaye Suleimani kwamba Suleimani ajionyeshe mwanamume, yani afanye mambo kiume. Wafalme wa pili sura ya pili mstari wa kwanza, utasoma mwenyewe. Huyu hakika alikuwa ni shujaa, kwa maana shujaa yeyote huacha wosia mzuri kwa wanawe. Kwa hiyo shujaa anajua mambo kabla hayajatokea kwenye maisha. Tuone kitu gani ambacho kilimuinua baada ya kukutana na changamoto. Neema ilimuinua Daudi mbali na hayo mapito aliyoyapitia, mbali na hiyo changamoto alizozipitia, mbali na maisha mabaya aliyoyaishia na uuaji wake na uzinzi wake, bado neema ilimuinua. Ukilitafakari hili, kwa nini Mungu alipendezwa na Daudi? Utagundua ilikuwa ni neema tu, wala haikuwa ni akili zake Daudi. Ingawa moyo wa Daudi ulikuwa tofauti sana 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 na moyo wa kaka zake, wakina Eliabu, wakina Aminadabu, wakina Shama, wana majina mazuri, lakini hawakuwa na moyo kama wa Daudi. Lakini ni nani aufanyaye moyo wa mtu kumwelekea Bwana kama si Bwana mwenyewe? Ndiye anayeweza kufanya moyo wako umwelekee yeye. Neema ilimuinua sana Daudi, lakini ni vyema ukafahamu kwamba ingawa kulikuwa na neema, lakini pia Daudi alikuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Mungu. Alitii, alisikiliza, alisikia na alitenda kama Mungu alivyoagiza. Hii inatufundisha ya kwamba Mungu ana sehemu yake, lakini pia wewe una sehemu yako. Ikiwa Daudi alikuwa mwanadamu kama wewe, naye akafaulu kuupendeza moyo wa Mungu, wewe pia ukaupendeze moyo wa Mungu, nawe utafanyika kuwa kipenzi cha Mungu. Lakini ukweli utabaki pale pale ya kwamba wokovu au kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Ndicho kigezo cha kwanza hata ili uweze kuwa kipenzi cha Mungu au uweze kupendeza moyo wa Mungu. Kuokoka ni tunu. Tanzania tuna tunu za taifa. Kwa mfano leo ni sikukuu ya uhuru. Ni tunu ya taifa. Sikukuu ya uhuru tarehe 9 Disemba, tunu. Lakini tunu ya kwanza ni kuokoka. Daudi amekuwa historia na amekuwa na historia ndefu. Laiti tungeweza kuandika mambo yote ambayo Daudi aliyafanya. Somo hili ni refu sana, na pengine kesho tunaweza kujifunza kitu kutoka kwa Daudi ambacho hujawahi kukisikia. Wewe pia unayo historia yako. Ni vyema ukawa mmoja wa watu ambao Mungu anapendezwa nao. Mungu akubariki sana.